Jamaa angekuwa ndani. So ukiona Maraga analalamika ni kwamba ameona constitution ya Kenya inaendelea kuwa violated. So anangetaka kupata rais aeleze ni mahali gani hii constitution imeanza kuwa violated. So watu wanakataa yeye kufika mahali pale. Jana Attorney General anaongea, anachipia, unachipia Maraga mkubwa yako maswala ambaye hungekuwa wewe na chip. Hiyo ingekuwa rais mwenyewe anaweza kuita Maraga na kueleza, ndugu yangu, shida iko wapi? Sisi kama Wakenya hatutaki malumbano ambaye viongozi wale ambaye tumepatia jukumu ya kuweza kuongoza Kenya hii wanalumbana. Wasa wakubwa wakilumbana, wakubwa wasipotii katiba ya Kenya, ule mdogo ambaye mnataka atii atafanya namna gani? So kwa hivyo nataka kusema ya kwamba sisi kama wananchi wa Kenya, sisi kama viongozi wa Kenya hii tunataka katiba iheshimiwe. Kwa sababu tulipoheshimu katiba na tunaendelea sasa hivi kuongea kwamba tunataka turekebishe katiba, utarekebisha katiba gani na una violate katiba ile nyingine ambayo tulipitisha 2010? So tunataka tuheshimu katiba. Katiba ile iko natuongoza sasa hii ni katiba iko na lazima kila mtu anaheshimu. Mimi nimeapa kwamba nitalinda katiba ya Jamhuri ya Kenya. Ni nani huyu mwingine ana violate? So sisi wote ambao tumechaguliwa ni kulinda katiba ambayo Wakenya walipitisha na tukasema kwamba lazima tufuate. Na ni kila mtu lazima afuate katiba ya Kenya hii. So kwa hivyo nataka kusema kwamba yale ambayo tumeona, yale malumbano ambayo imetoka katika wakubwa wetu kwamba kuna shida, nataka niomba rais kwamba aita watu, aita Maraga waketi chini, wasuluhishe shida iko wapi. Na nataka niseme ya kwamba kila mtu aheshimu katiba, kila mtu aheshimu katiba vile sisi wengine tunaheshimu katiba. Katiba ni inatulinda, katiba inalinda mali yetu. So watu wakiviolate hii katiba italinda sisi kwa njia gani? So kwa hivyo hayo ni maneno yangu kwamba sisi wote ni lazima tutii katiba ya Kenya na kila mtu how treated kwa usawa, kwa sababu katiba inasema kwamba ni lazima kila mwananchi hako na haki, na hako na haki ya kusikizwa, hako na haki ya kutendewa chochote ambaye anataka ile nzuri ambaye katiba inasema. Asante.
Mwanguti baba, ndio malize kwanza.
Nyata rengutu hata wacha maliza alafu tutaongea na
Cheki kidogo kidogo, wacha tu aende Kiswahili kidogo, malize.
Waende Kiswahili kwanza.
tutamaliza Kiswahili.
Sawa sawa sawa.
Huyu akuje Kiswahili alafu niingie Kiingereza.
Asanteni sana. Kwa majina ni Silas Tochim, mwakilishi wa wadi ya Tenges, Baringo Central, Baringo County. Tuko hapa kutoa our concerns on the current affairs which is unfolding every day. And I want to start with making a strong appeal to the government to consider focusing on the present floods and the rains. We are now used with Corona, and Corona is part of us, but the rains is here again, causing havoc, floods, displacing people, and we want the government to consider supporting areas which are prone of floods. We are now used with the theft which is in the government on Corona. They have used Corona to be a cash cow. We have information, it has been in the public domain, that money, billions, have been wired to foreign accounts. And Kagwe is a big cartel. He is a serious big cartel, speaking English all over, giving us reports. But the fact remains, they have used the corona pandemic to swindle and to steal money which has been donated. There are no masks, nothing happening in the ground. So let us just accept that it is part of us, and the corruption which is there is just rampant. They were saying there is misuse of funds in Kimwarer, in Arror, but they have not said anything regarding the misuse of corona pandemic money. Corruption is corruption. So we are appealing to the government to consider supporting people who have been displaced by floods and the rains. On the issue of Constitutional changes and disregard of the Constitution and the laws of Kenya, I want to make an appeal. I want to humbly request the president to abide by the Constitution which he swore to defend. Aliapa kulinda na kutetea katiba ya nchi yetu. Tunaona mambo inaendelea, haifurahishi. Tunaona Chief Justice wanajibiana na rais. Rais jana amejibu through the Attorney General. I believe so, and I think that was the message of the president through the Attorney General. But it is shocking that the Attorney General was very rude, and that is not really auguring well with the common mwananchi. Tunaona Law Society, the custodians, and those who uphold the law have complained. The Senate and the Parliament, there is conflict. Hawasikizani. Mambo ya kutoa wengine, mambo ya kuweka wengine, mambo ya kufukuza wengine kwa chama, mambo inafanyika kwa Ford Kenya. Hiyo yote ni disregard of the Constitution. Kwa hivyo the jungle law, kila mtu afanye kivyake, lakini nchi yetu is governed by the Constitution which was voted in 2010. Kwa hivyo tunaomba serikali, tunaomba Mheshimiwa Rais awe in the forefront ya kutii na kufulfill the law, the Constitution of Kenya. We want the Senate to be serious in safeguarding devolution. What happened in Kirinyaga, we welcome and we uphold the decision of the County Assembly of impeaching Governor Waiguru because they saw it fit that she doesn't deserve to be the governor. Now our eyes, our attention is focused in the Senate. The Speaker of the Senate, Mheshimiwa Lusaka, alichagua tume ya kusikia hiyo maneno ya Waiguru. Chairman is our Senator Gideon Moi, wakisaidiana na Orengo. This is my guess. And that the impeachment of Waiguru is dead on arrival. Why? The other day, Waiguru alienda akaoshwa dhambi zake kwa Capitol Hill na Raila wakiwa na Orengo. Alipotoka hapo akaenda handshake na Senator Gideon Moi wakisema mbele iko sawa kwa mambo ya 2022. So now Senator Gideon Moi is the chairman and Orengo waliosha Waiguru huko. Sasa mtu aliosha akawa safi. Hii ingine inakuja from County Assembly is dead on arrival. But I want to make an appeal to Senate. Wananchi waliwachagua mtetee katiba ya Kenya na tena kutetea devolution. Kama devolution imesema Waiguru hastahili, atolewe. Na msikataa wananchi wako chini. Kama baba yao governor wa Kiambu alitolewa. Kwa hivyo Waiguru naye atolewe kwa sababu hata dhambi zake ni mbaya zaidi. Ukirudi nyuma ukiongeza na ile ya NYS, ila alikuwa anabeba pesa kwa gunia. Na yule walikuwa anatumia anaumia mpaka saa hii. Na tunajua hiyo maneno. On the issue of mambo ya development in this country, we are in a serious crisis. And I want to say, Kenya belongs to all of us. It is not for a few individuals. It is not for a few tribes. There should be equal distribution of employment. There should be equal distribution of development. Mambo ya development imeonekana sasa it is focused on few areas in this country. And all of us are paying taxes. In Baringo, we have been sidelined. They have been telling us now that Gideon is in the government. Wao ndio wanaongoza serikali. But I want to raise a concern here. In the other time, wakati after 2017 walilaunch barabara kutoka Karandi mpaka Marigat, 60 kilometers road. Now, when they started, badala ya kuanza hiyo barabara, wakaanza Karandi, wakapeleka Matangi na kwenda mpaka huko junction ya ile ya Rumuruti na kwenda huko Nyahururu. Kutoka hapo wakateremsha kutoka Matanga kwenda Kalaba mpaka Sobili.
And then when they started from Karandi, ilipofika border ya Baringo imesimama mpaka saa hii. Development iko Laikipia. Ukikuja Nakuru, walianza barabara from maili 10, ikakuja Lower Solai, ikateremka mpaka Lake Solai na ikakuja mpaka pahali inaitwa ilipofika Solai ikakuja Kiboronjo na ikaenda Subukia. It just came, ikifika border ya Baringo inapenduka na kwenda Subukia. Kwani Baringo hatutaki barabara? Baringo hatutoi taxes, hatutoi kodi. Na tunasema tuko pamoja. Alafu maendeleo inaenda Laikipia na Nakuru. Hatujasema highway ile ya kutoka Nairobi Thika kwenda na wanataka peleka mpaka Meru. SGR imetolewa, imetoka Mombasa, imekuja ishia nowhere huko Naivasha. Na wanasema ile dry port iko Naivasha. Imevunja kazi ya watu ya Mombasa. Oil refineries huko Mombasa imekufa. They are having other plans. Now Kenya is for all of us. Kwa nini maendeleo na kazi inakuwa skewed? Wanasema wanaandika ACCs kwa hii interior. Ngoja utaona. Tell me. It is just the common people who will be employed. Wengine hawatakuwa employed. And especially now Matiang'i is there. Atajaza watu yake yote huko. Na wale kutoka Central. Tell me, count all the county commissioners, ACCs, wanatoka tribe gani? Give us the facts. These are in public domain. Kenya is for all of us, not for one tribe or two tribes. These are things which are there. Kama mnanyamaza na kuongea chini ya kitanda, lakini there are facts which we cannot avoid. Kwa hivyo tunasema hivi, Kenya ni yetu wote na tunataka equality ifanyike hapa Kenya. Mambo ilifanyika huko Nandi, we welcome. The prophecy of the Talai is welcoming and it is telling us that we are going a better place. And William Ruto is the future coming leader. The Talais are gifted with the gift of divination, the gift of prophecy. Ile Biblia inasema roho ya unabii. Uhuru, Rais Uhuru walienda huko tarehe 17 mwezi wa 10 na alipewa rungu, wakaombewa na hao Talai na alikuwa president. Hata Moi hiyo rungu amekuwa akitembea nayo mpaka juzi alipumzika, alipewa huko Nandi. So now we want to accept the leadership of the divinity in this country. Hatutaki mambo ya kulazimishiwa vitu. Dictatorship in this country iliisha zamani, na mambo inafanyika sasa hapa inatuletea udikteta. And I want to foretell that in this country, if there is a continuous disobedience of the constitution or deliberate disregard of the law of Kenya, there is an uprising coming. There is a revolution coming. Hii watu wote wanaumia, mnafikiri hawaoni? Njaa iko hapa mingi, magonjwa, corona iko hapa, na mnatumia the opportunity of corona kubadilisha makatiba, halafu ingie to your destined or desired hands. A revolution is coming. Read about the revolution of French, the French Revolution. Uone vile maskini, the hustlers will revolutionize the place. What happened in America is revolution. Some about what is happening all over the world. Some about the Arab uprising, the revolution in 2010, 2011. There was just a revolution. And the means of this revolution is the communication which has been revolutionized. People are seeing all the messages, what's happening. There is no control of communication, of messages going to the public. Watu wanatuma. Kwa hivyo nawaambia hivi, there is a revolution coming in this country because there is a disregard of the constitution. Wananchi wataamua wenyewe na watapindua hii maneno yote if there is no respect of the constitution. Hatutaki mambo ya udikteta kwa hii nchi yetu. Kwa hivyo nawatakia baraka ya Mungu. Mungu awabariki, Mungu abariki Kenya na Mungu abariki nchi yetu na viongozi wetu. Asanteni sana.
Asante. Jina ni John Tarus, MCA kutoka Sacho, na nimekuja kuungana na viongozi wenzangu ambao wametangulia kunena. Na kwanza nataka nishukuru Mungu kwa sababu Wazee wa Kapsisiywa Talai wametoa mwelekeo katika nchi ya Kenya. Kuanzia kwanza watu wa Kalenjin tumepata mwongozo kutoka kwa hao wazee, na Waswahili wanasema palipo na wazee hapaharibiki neno. And these elders have given us direction, and all of us are now following that direction because they have told us what we ought to do. The crowning of the DP as the Kalenjin kingpin and the leader in Kenya is what we have been yearning for. And we thank God it has been done. All of us will follow that route. And I want to ask the Kalenjin community, washikane mkono na Wakenya wengine. Hii mambo ya uongozi haikuji tu kwa sababu ya kukaa peke yetu. Lazima tushirikiane na wananchi wa tabaka mbalimbali, the whole of Kenya. And I'm glad that the deputy president has following all over the country. And I believe that that following did not come just like that. It's because the deputy president has leadership. He has the qualities, he has what it takes to lead Kenya. And all of us, let us rally behind him so that we can realize development in Kenya. Tumeona, we have seen what the deputy president is doing, launching projects and doing what he is supposed to do. So all of us, let's support him. Na nikuje kwa mambo ya constitution. Hii Kenya sio ya watu wachache, sio ya wale wanaenda kukutana kwa boardroom na kuamulia sisi maneno. Uamuzi ni ya Wakenya. And Kenyans, we have the voters card. Let us have those voters cards ready to send some of these guys home who are fighting and destroying the democracy that we have already gotten in Kenya. Tumetoka mbali sana kama Kenya. Kina Raila Odinga walipambana, lakini sasa wanatupeleka huko nyuma mahali tumetoka, na hiyo hatukubali. Tunataka tuende mbele na tupate haki kwa kila Mkenya, na hiyo haitafanyika kwa kuvunja vyama, haitafanyika kutoa wengine kwa viti. The BBI thing which was started the other day is talking about inclusivity, but is what is being done now inclusive? Is removing people from parties being inclusive? I think these leaders are taking Kenyans for a ride, and we must say that. They are taking Kenyans for a ride. And I want to urge Kenyans to stand firm, hold onto the ground, na tufuate sheria. Itafika siku ambayo wale wanataka kuiba Kenya hii na kuharibu Kenya hii lazima wasukumwe kando, na tutafute viongozi wale wako na roho ya kumtetea mnyonge Mkenya. Na huyo tuko na mtu mwenye anatutetea, that is the deputy president, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Na jambo lingine ni mambo ya corona. Nataka niombe Wakenya, let us continue adhering to what the Ministry of Health is telling us. Tuvae mask, safishe mikono, tujikinge, because this thing is dangerous. It is very dangerous, and we have to make sure that we do our best to make sure that we keep this disease away and out of Kenya. Na jambo lingine, sitaki kusema mambo ya wizi ya pesa ya corona. Kama wewe unaiba pesa ya corona, iba pia na hiyo ugonjwa, so that Kenyans will remain peaceful without this disease. Na mwende na hiyo corona na hiyo pesa mumeiba. Yeah, because it is very wrong. You cannot use a misfortune and the suffering of the people of Kenya to enrich yourself. That is uncouth, that is unacceptable, ungodly, and it is not acceptable. Na nitaka tu niombe Wakenya, Your health starts with you. My health starts with me. And therefore I must take precaution and I must do what it takes to make sure that I stay healthy and keep corona away. Jambo lingine ni mambo ya mvua. Barabara zimeharibiwa na hii mvua, lakini mvua ni baraka. So ninaomba tu serikali waendelee kurekebisha hiyo barabara ambayo imeharibika. Kwanza kuna hii ingine kutoka hapa Kasoyo mpaka Ravine imeharibika sana, na kuna mchanga imejaa kwa barabara. Although the county is doing something, but that is a Kera road. So watu wa Kera wasaidie kutengeneza hiyo barabara ndio tupate watu waende kwa shughuli zao. Na pia hii mambo ya maendeleo. Sometimes we are taking too long. Kama kuna janga imetokezea, serikali tunaomba muende huko haraka, msuluhishe na msaidie watu, because people are suffering, no food, no access to health facilities because of the destruction of the infrastructure by rains. Na hatuwezi laumu Mungu kwa sababu anafanya kazi yake, but what has the government done to mitigate against the effects of the floods? Hiyo ndio ombi letu tu, so that we have our people live peacefully and in a good way bila kuumia kwa sababu ya mambo ya mvua. Na mpaka hapo nataka niseme tu ya kwamba tushirikiane, tushirikiane. Let us have the unity which we have always been told by our leaders, and that unity does not just come by rubbishing others or removing others. Tuchunge hiyo uhusiano wetu kama Wakenya na tukae kwa pamoja, tushikane kwa pamoja, and let's maintain peace and we will have that prosperity coming our way. Thank you very much.
Labda mheshimiwa, kabla hujamaliza, LSK juzi walisema kwamba the president akuwe impeached. Maybe as Baringo leaders, do you support such?
About impeachment, of course, impeachment mimi sijaona sababu ama sijapewa hiyo sababu nione sababu gani wanataka kuimpeach president. So I cannot comment on something which I have not seen. Lakini nikiona, then I can support if the reasons are valid ama inanipatia ni support. But otherwise that one I don't think is necessary now. Ningependa tu niombe ya kwamba bado nasisitiza ya kwamba let us get united kutoka huko juu kwa serikali kuu. Let the deputy and the president sit together and unite Kenyans. Hii mambo ya kufurukana na kupigana haitatusaidia, because we cannot get development when we are fighting and destroying the democracy that we have already come up with. It is good for us to unite together. Mambo ya impeachment, no, that, so long as there are grounds to impeach, then let it be done. But if it is not, if we don't have the grounds to impeach, then wacha hiyo ikae kwanza. Wacha viongozi wote wakutane, let us get united and develop Kenya. What Kenyans want ni services. So if we are not giving out the services, we are just fighting up there. Unakuta ya kwamba tunatoana, tunatoana, tunamenyana tu. Na kuna jambo ambalo linasemekana ya kwamba when two bulls fight, then the grass will suffer. The grass are the Kenyans. So when the leaders are fighting, then the Kenyans are suffering because they are not getting services, they are not getting development, they are not getting employed. We have so many youths who are suffering, not because of anything. Ni kwa sababu watu wanaiba huko juu na kufurukana. So mipango haiko, because instead ya kupanga tunakwaruzana na kugongana, which is actually very wrong. Thank you very much. Bado kuna swali lingine?
Basi
Okay, asante.
nataka niongezee kuhusu impeachment hiyo kwamba kwa sasa sisi hatuungi mkono mambo ya Law Society. Ile kitu ya maana ni kwamba tuheshimu katiba. Mambo haya ya kusema kwamba rais awe impeached, hatuko hapo. Tunataka rais aendelee na kazi yake pamoja na naibu wake, ndio tutamesha. Rais amesema tunataka awache legacy katika Kenya hii. Legacy ya rais ni kwamba alinde katiba Atetee katiba, ndio wakati atakapotoka retire kwa urais atakuwa amewacha legacy ambayo Wakenya wote wamekuwa pamoja. So hiyo ndio kitu ambayo nataka kusema kwa Law Society hiyo, tafadhali hatutahitaji sasa hiyo, tunahitaji sasa Wakenya wawe pamoja na tuendeleze mambo ya corona ile imetusumbua na mambo ingine yetu tu ni kwamba rais aheshimu katiba, rais aheshimu Chief Justice pamoja na wale wote the other arms, lazima washirikiane, wasikizane, ndio hii Kenya iweze kwenda mbele. Bas mache ang'alalen kutit